Swali letu la leo linasema Nabii Musa alikuwa na watoto au alikuwa hana? Je, kama alikuwa na watoto, watoto wake nani na nani?
Hana mke.
Eh?
Hana mke.
Nabii Musa hana mke. Eh?
Hana mtoto.
Mke?
Hana.
Kwa hiyo mambo alikuwa bachelor yule.
Bachelor.
Nabii Musa alikuwa bachelor.
Nabii Musa alikuwa Nabii Musa hana mke.
Alayhi salatu wassalam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Daarul Arqam Online TV, nikiwa siku nyingine hii tupo hapa katika mji wetu wa Kondoa na alhamdulillah tumepata kukutana na wazee mbalimbali hapa na tuna maswali mtaani. Swali letu la leo linasema Nabii Musa alikuwa na watoto, alikuwa hana? Na je, watoto wake alikuwa ni nani na nani?
Alikuwa hana watoto.
Alikuwa hana watoto Nabii Musa.
Kama alivyojibu yule, alikuwa hana watoto.
Nabii Musa alikuwa hana watoto.
Hana watoto.
Hii ipo katika kitabu gani? Maana ni kweli Nabii Musa alikuwa hana watoto?
Hana watoto.
Eh?
Alikuwa hana watoto.
Alikuwa nao bana. Eh? Sheikh unasemaje? Njoo karibu sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nabii
Pokelea salamu kwanza.
Assalamu wa barakatuh.
Swali letu la leo linasema Nabii Musa alikuwa na watoto au alikuwa hana? Je, kama alikuwa na watoto, watoto wake nani na nani?
Hana mke.
Eh?
Hana mke.
Nabii Musa hana mke. Mamba.
Hana mtoto.
Eh?
Hana mtoto.
Eh?
Hana mtoto.
Mke?
Hana.
Kwa hiyo mamba alikuwa bachelor yule. Alikuwa ni shupavu mwamba, unaambiwa alikuwa akivaa hadi kanzu.
Angalia kwenye kitabu.
Cameraman anaonekana vizuri eh? Unaambiwa akivaa kanzu ile manyoya yake tu paka inachana na kanzu yake. Kwa mwamba alikuwa hana mke, alikuwa bachelor.
Bachelor.
Nabii Musa alikuwa bachelor.
Nabii Musa alikuwa Nabii Musa hana mke.
Alayhi salatu wassalam. Hana mke. Watoto
Hana. Musa hana.
Hana kabisa. Hii imetolewa katika vitabu gani?
Mimi nakuuliza swali wewe. Nabii Isa amekufa?
Eh?
Nabii Isa ajafa.
Ajafa.
Sasa atakuwa hana mtoto.
Eh? Huyu Nabii Isa.
Nabii Isa hana mke na hana
Sisi tunasema Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
Nabii Musa au Nabii Isa.
Musa. Musa.
Musa hana mke.
Musa ni nabii lakini
Si nabii ndio?
alikuwa hana mke.
Hana mke.
Mimi nakwambia alikuwa naye.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Alikuwa naye.
Hapana.
Soma katika Qur'an.
Tutabishana basi.
Eh?
Tutabishana.
Nikupe faida. Nikupe faida.
Afoide hapana. Afoide kitabu kipo.
Eh?
Kitabu kipo.
Katika Qur'ani.
Kwenye Qur'an.
Eh. Watoto mbana mzee wangu, zawadi hii imebaki moja. Upo tayari kujibu swali letu? Eh? Upo tayari kujibu swali letu? Eh?
Musa hana mke, amepaa juu.
Nabii nani alopa?
Ulize swali.
Eh? Eh?
Utatuchosha.
Eh? Nabii Musa alipaa.
Utatuchosha bwana.
Bwana Mwamba anatuambia Nabii Musa alipaa bana. Eh?
Yaani kwenye kitabu hakuna na nabii sura ya Nabii Isa.
Unasemaje? Eh?
Kwenye kitabu na sura yake hamna Nabii Isa.
Eh.
Musa.
Nabii Isa haipo.
Musa.
Musa hata yenyewe hamna, haipo Nabii Surat Musa haiko.
Achana na achana, hapana, hapana, achana na.
Kuna Surat Ali Imran lakini
Mambo ya dini tutapigana sana.
Eh?
Mambo ya dini tutabishana sana.
Eh. Lakini sasa Nabii Musa alikuwa na watoto, unasemaje?
Hana mtoto yoyote wala nini.
Eh? Swali letu la leo linasema Nabii Musa alikuwa na watoto ama alikuwa? Kwanza jitambulishe kwanza, unaitwa nani na unatoka wapi? Unaitwa?
Saidi Kidee, natoka Kondoa mjini.
Unatokea Kondoa mjini. Swali linasema Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kwanza alikuwa na mke, alikuwa hana?
Alikuwa na mke,
Alikuwa na mke. Je, alikuwa na watoto? Sasa watoto wake ni nani na nani?
hakubahatika kuwa na watoto.
Bwana, mimi kwanza nikwambie Nabii Musa alikuwa na watoto na watoto zake wa kwanza anaitwa Jurshum, wa pili anaitwa Aliazar. Kwa hivyo inshallah tunahitimisha jambo letu la leo hapa mjini Kondoa. Mtoto wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam wa kwanza alikuwa akiitwa Jurshum, wa pili anaitwa Aliazar.
Al-Azhar. Al-Azhar.
Aliazar. Japo katika vitabu vingi hawamuelezei, lakini hawa ni watoto wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo tunahitimisha jambo letu hapa, tutarudi tena kesho katika siku nyingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza jitambulishe kwanza, unaitwa nani, unatoka wapi?
Mimi naitwa Saidi Kidee, natoka hapa Kondoa mjini, Mnarani.
Unatokea wapi? Ndio. Mtaa Mnarani. Tukushukuru sana na asante sana.